بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله في متن عمدة الأحكام، كتاب الصلاة، باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث 87 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم، على الجبهة، وأشار بيده إلى أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين. حديث يا 87 chini ya mlango wa sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea bado kuelezea vile namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisali. Tulimalizia hadithi ya Aisha wiki jana. Leo tunaingia hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja hizi viungo, akasema ala aljabha, kiungo cha kwanza ni uso, na tunajua uso inayokusudiwa ni hii sehemu ya hapa mbele, tunaita bapa la uso. Kwa hivyo sehemu ya kwanza katika hivyo viungo saba, ala aljabha, juu ya bapa la uso. Wa ashara biyadihi ila anfihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwa mkono wake, akaashiria pua. Bimaana alipokuwa akizungumzia sehemu ya kwanza ambayo ni bapa la uso, akaigusa na pua vile vile, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine inda Nasai kwamba anasema Ibn Abbas, fa amarra biyadihi ala anfihi, baada ya kugusa bapa la uso kisha akapitisha na akaigusa pua, kuonyesha kwamba kwenye hicho kiungo cha uso pua vile vile inaingia kwenye uso kuwa ni kiungo kimoja chote. Kwa hivyo pua inaingia kama kiungo kimoja pamoja na bapa la uso. Kwa hivyo hiko ndicho kiungo cha kwanza. Waliyadaini, kiungo cha pili, na mikono miwili. Tutakuja kuelezea makusudio ya mikono miwili ni nini. Kwa hivyo mikono miwili ukiongeza na uso pamoja na pua itakuwa ni viungo vitatu. Warukbataini, na magoti mawili itakuwa kam? Khamsa. Kwa hivyo kila kiungo kinahesabika ni kiungo kipekee yake, yani goti moja ni kiungo na goti la pili ni kiungo cha pili. Tumeelewana eh? Mkono mmoja ni kiungo na mkono wa pili ni kiungo cha pili. Wa atrafil qadamain, na vidole au ncha ya yani miguu miwili, vidole, ncha ya vidole vya miguu miwili, bimaana miguu miwili yote vidole vyake viwe ni vyenye kugusa chini wakati wa kusujudu. Kwa hivyo itakuwa vimekamilika viungo saba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitaja katika hii hadithi. Kwa hivyo hadithi hii lao tutaipatia anwan, tunaweza kusema sifatu as-sujud alwarida ani nabii sallallahu alaihi wasallam, namna ya kusujudu kama ilivyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima sujudi yako kuwa ni sujudu sahihi na kuwa imekubalika sala yako. Ni lazima katika kusujudu kwako uhakikishe hivi viungo vimegusa chini pindi unaposujudu. Tuna vihesabu tena kwa mara ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umirtu An asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo saba. Ala aljabha, ni sujudu kwa bapa la uso. Wa ashara biyadihi ila anfihi, na akashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake pua yake. Na makusudio pua si pua yote, ni hii ncha ya pua ambayo inaitwa arnabatul anf, arnabatu al-anf. Kwa hivyo sivyo wanavyofanya baadhi ya watu, wakaenda wakajilemeza mpaka wanataka kuvunja umfupa, ailemeza pua yake kabisa yani. Fahadha sivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliyadaini, na mikono miwili, vimekuwa viungo vitatu. Warukbataini, na magoti mawili. Wa atrafi alqadamaini, na viganja vya miguu miwili. Zote hizi zitakuwa zimekusanya viungo saba kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi. Tunaanza kama kawaida kusherehesha sehemu baada ya sehemu nyingine, na tukifanya tafsil yale masaili ambayo kwamba yahtaju ila tafsil. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu, nimeamrishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushasema mazungumzo nyuma kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anaposema umirtu, nimeamrishwa, manil amir, nani aliyemwamrisha? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna mwingine anaweza kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unapoona neno lolote Mtume anasema umirtu bikadha, umirtu bikadha, falamiru huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hakutajwa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamrishwa, kwa sababu lajulikana maaruf anna al-amir huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na masahaba wanaposema umirna, masahaba wanaposema umirna, tumeamrishwa, manil amir? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ala sahih. Masahaba wanaposema tumeamrishwa kadha au nuhina an kadha, tumekatazwa tusifanye hivi, aliyeamrisha na anayekataza huwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuthibitishia kwamba haya anayoyataja hapa ni wahyu min Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliyemwamrisha ni Mwenyezi Mungu, na maadamu anna Allah azza wa jalla huwa al-amir fahadha wahyun la yudrak illa an tariqi al-wahy. Hangezungumza maneno isipokuwa ni wahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Na katika lafdhi ya Bukhari, lafdhi nyingine, Mtume sallallahu alayhi anasema Ibn Abbas, umira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yasjuda ala sab'ati a'dhum. Umira an-nabiy, badala ya umirtu, almutakallim huwa ar-rasul alayhi salatu wassalam. Na hadithi nyingine katika Bukhari vile vile Ibn Abbas anasema umira an-nabiy, ameamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lafdhi ya pili kadhalika imekuja katika lafdhi nyingine inda al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umirna an nasjuda ala sab'ati a'dhum. Kwa hivyo umirtu, umira an-nabiy na umirna, tumeamrishwa sote. Kwa nini Bukhari ataje matamshi yote haya? Mtume aseme umirtu, kisha umira an-nabiy, kisha umirna. Madai, kwa nini ataje lafdhi zote hizi na muradi shafahamika? Anatubainishia al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, yaqulu rahimahullah, لما كان هذا السياق يحتمل الخصوصية عقبه المصنف رحمه الله بلفظ آخر دال على أنه لعموم الأمة. أنا سمع الحافظ ابن حجر، الحافظ ابن حجر ni kati ya wanavyuoni ambao kwamba khadamu sahih al-Bukhari, walikihudumikia kitabu cha sahih al-Bukhari wakaisherehesha rahimahullah ta'ala, kitabu ambacho kwamba kimebeba kunuz ambazo kwamba la tudraku fi ghairihi min al-kutub. Anasema hapa kutubainishia sisi kwa nini Bukhari akataja haya matamshi matatu, umirtu, umira an-nabiyyu, umirna. Asema sababu ni kwamba lao angalitumia lafdhi moja umirtu, mtume kama angalisema umirtu, ingeweza kufahamika pengine kwamba ameamrishwa yeye peke yake, sisi hatukuamrishwa. Bukhari akaleta matamshi mengine kuonyesha kwamba hii amri amrun linnabii wa amrun Lil umma. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili usije ukafahamu kwamba hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali hata umma wake wanaingia. Wa hadha alhadithu hibati alkiram, hii hadithi tunayoizungumzia leo inabainisha makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Irka'u wasjudu, enyi mlioamini rukuuni na musujudu. Hii ni aya mujmal. Mujmal ni kitu ambacho hakikubainishwa. Tumeambiwa tusali sisi, aqimu salat, hadha amrun au nassun mujmal, imekusanywa haikubainishwa. Kaifa tusalli, wasali vipi, kama adadu rakaat, ma waqtu salati alfajr, ma waqtu salati as-subh, ma salati adh-dhuhr, ma waqtu salati al-asr. Ni aya imekuja generally, inaitwa general. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatufanya nini? Akaja akatubainishia. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam bayyana lana ma jaa fi alqur'ani mujmala wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Fajaat as-sunnah, ikaja sunna ya Mtume kutubainishia namna ya kusali, namna ya kuhiji, namna ya kutoa zaka. Ndio mmoja alipokuja katika mmoja katika salaf anasema, bwana, ana hadithni bima jaa fi kitabillah, nielezee yaliyoko kwenye Qur'ani, sitaki mambo yaliyo sunna, mimi nataka Qur'ani peke yake. Yule bwana akamwambia, la tadhakkar ismahu, akamwambia hebu niambie kwenye Qur'ani iko wapi kwamba salatu subhi raka 2, salatu al-asri raka 4, dhuhri raka 4, imekuja wapi kwenye Qur'ani? Wewe si unataka Qur'ani peke yake, mbona wewe wasali raka 4, dhuhuri na asri na isha zimetajwa wapi raka 4? Man alladhi bayyan? Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imebainisha. Kwa hivyo hii hadith imetubainishia makusudio ya neno lake Mwenyezi Mungu aliposema warka'u wasjudu, rukuuni na musujudu. Kaifa tasjud? Anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum. Kwa hivyo hii ndiyo kaifiyatu as-sujud ambayo warada fi al-Qur'ani al-Karim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa wadhifa wa kubainisha Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani ina kazi, sunna ina kazi tatu. Yani lau utaulizwa mafungamano ya sunna ya Mtume na Qur'an, alaka, relationship between Qur'an na sunna ni tatu. Awalan, inakuja hukumu kwenye sunna na katika Qur'ani vile vile imekuja. Kwa hivyo sunna inakuja kukariri, tuqarrir ma warada fi alquran, na kutilia nguvu yale yaliyo kwenye Qur'an. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni bayan ma ujmil fi alquran, ni kubainisha yale ambayo hayakuwekwa wazi kwenye Qur'an. Kama hii sasa, namna ya sala, awqatu salat, adadu rakaat, manasikul hajj, kaifa tuaddi zakat, zote hizo maqadiru zakat, ansiba, hadhihi kulluha waradat dhikruha fi السنة مع أنها ذكرت في القرآن مجملة. ثم وظيفة وتاتو ni تأسيس حكم لم يرد ذكره في القرآن، ni kuassis, kuanzilisha, to establish hukma ambayo haikutajwa kwenye Qur'ani, sunna ndio imeiweka. Wa hadha huwa sahih, kwamba sunna ina power ya kuweka hukmu ambayo haikutajwa kwenye Qur'an, na viko ahkamu nyingi sana ambazo hazikutajwa kwenye Qur'ani zimekuja katika sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibainisha, na zote ni wahyu min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema, tumesema kwamba Mtume anaposema umirtu, basi al-amiru huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuibainisha Qur'ani kuna hali mbili: kuibainisha kwa vitendo, kuna na kuibainisha kimaneno. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam matendo yake ni bayanun lilQur'an, kadhalika maneno yake vile vile hutubainishia Qur'an. Kwa hivyo hapa Mtume anatubainishia kivitendo na maneno kabisa. Umirtu, hadha qaul, an asjud ala sab'ati a'dhum, ni sujudu juu la Viungo saba ndivyo hivi ambavyo kama tutavitaja. Sab'atu a'dhum, a'dhum ni jam'u ya 'azm, 'azmi ni mfupa au ni kiungo. Imekuja katika lafzi nyingine inda al-Bukhari, ala sab'ati a'dha, nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba, ambao a'dha ni jam'u ya udhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuzibainisha. Kwanza ametaja mujmalan, kisha akazifanyia tafsil. Na hii ni katika husni ta'limi nabii alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni hodari sana katika kusomesha Mtume alayhi salatu wassalam, ambao leo ulama tarbiya, watu wa education ambao wanasema kuna asalib za tadris, utakuta zote wamezitukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanasema kwamba sisi ndio tumeziweka, ma annaha thabita an nabii alayhi salatu wassalam. Alikuwa ana uslubu ya sual, akiwa anataka kumfundisha mtu amuulize sual, nielezee kitu kadha kadha, hajui amuelezee, kwa sababu yale maalumati atakayoambiwa hayatotoka tena kwenye akili yake. Wa hakadha asalib kathira Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitumia. Sasa fassala alhaditha faqal alyadain, kiungo cha kwanza anasema ala aljabha, ni sujudu juu ya bapa la uso. Wa ashara biyadihi ila anfihi, na alipoashiria uso akaigusa kabisa na pua kuonyesha kwamba hiki ni kiungo kimoja, si kwamba pua ni kiungo mbali, lakin shay'un wahidun. Hapa anasema shurah, ay lam yaqul wal anf. Ibn Abbas hapa hakusema ala aljabhati wal anf, hakusema wal anf, asema ala aljabha wa ashara biyadihi ala anfihi. Kwa nini? Isharatan ila annahu laysa udhwan mustaqillan, kuonyesha kwamba pua si kiungo kilichokijisimamia kivyake, kwamba ni kiungo kimoja na nini na pua, bal tabi'un na uso, bal tabi'un liljabha wa annaha udhun wahid, kwamba pua inafuatana na nini na uso na ni kiungo kimoja. Wa illa lakanat al-a'dha'u thamaniya, lau kama angalisema wal anf ingeonyesha kwamba viungo vingapi? Saba, vinane. Tumeelewana? Takuwa idadi imekhalifiana na maneno yake ya kwanza, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, kisha taja vinane. Tumeelewana? Hadha alhadith, yani lau tutasema angalisema wal anf, ingelikuwa imefanana na hadithi iliyo sahihi Muslim katika masala ya kuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku aliyoumba viumbe vyake. Tunajua sisi Mwenyezi Mungu khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayyam, fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arsh. Fihi hadith Abi Huraira inda Muslim kwamba katika kuzihesabu amefikisha siku saba. Ndio Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anasema hii ndio hadithi dhaif peke yake katika Sahih Muslim. Hadithi ambayo ni dhaif peke yake katika Sahih Muslim ni hadithi inayozungumzia siku ambazo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Abu Huraira katika kuhesabu alihesabu siku saba, na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amesema sittat ayyam. Kwa hivyo hadith khalafa al-Qur'an, falidhalika Ibn Baz anasema hadha huwa al-hadith al-wahid alladhi, yani huwa hadithun dha'ifun fi sahihi Muslim. Tumeelewana? Kwa hivyo idadi lazima ilingane na nini? Na yale mazungumzo yaliyotajwa nyuma. Kisha anasema kiungo cha pili, aljabhatu wa ashara biyadihi ila anfihi wal yadaini, na mikono miwili. Sisi tunajua mkono, ukimwambia hebu nionyeshe mkono wako Hamud, mkono wako ni upi? Asema ni huu. Tunajua mkono sisi ni huu, lakini katika Qur'an na istilahi ya kisheria linapokuja neno yad, makusudio yake ni kitengele hiki. Hii ndio inaitwa yad. Kama imekusudiwa ni mkono mzima, basi lazima ije aya au hadithi mbele iashirie kwamba mpaka mahali fulani. Lakini likija neno yad peke yake, makusudio yake ni hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma.
Aina yuqta yadu sariq? Hapa La, ni hapa. Lakini inapokusudiwa ni mpaka hapa au mpaka hapa, kuna qaidi mbele inakuja kuelezea. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Lakin idha jaa al-yadu mutlaqan fayuradu bihi huna famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Tamsah hakadha unapofanya nini? Tayammum. Tayammum ni hapa tu. Kwa hivyo wale wanaofanya hivi sijui wakaja wakazunguka, fahadha yani laysa thabitan ani nabii sallallahu alaihi wasallam bal yukhalif dhahir alquran. Tumefahamiana nafikiri eh? Kwa hivyo makusudio ya yadain huna alkaffan ni vitengele viwili hakadha, na vitengele vyenyewe ni ndani, sehemu ya ndani kuna na sehemu ya nje. Kwa hivyo unaposujudu unatakiwa ufanye hivi, batinil kaffain, si dhahir. Sawa, tumeelewana? Kwa hivyo wale wanaofanya hivi wamekhalifu sunna, wale wanaofanya hivi khalafu sunna, wale wanaofanya hivi khalafu sunna, wanasujudu wakiwa wameweka vidole hivi ni khalifu vile, kwa sababu yad yajulikana yad nini. Kweli vidole inaitwa yad. Hata katika dia, nafikiri tunajua maana ya dia. Dia, mtu anapomkata mwenzake mkono, kuna kitu kinaitwa dia. Ni kama compensation ambayo unapeana kwa lile kosa uliolifanya, ambao ni kam diatul yad, ni ngamia 100 kwa kumkata mtu mkono. Lakini kukata kidole haitwi ni umemkata yad, unakuwa umemkata kidole. Kwa hivyo ikhtalafa, yani hata fi alhukm yakhtalif alladhi qata'a al-usba' walladhi qata'a al-yad. Katika kutoa dia inatofautiana. Kwa hivyo inapotajwa yad yajulikana ni sehemu mzima hii. Kwa hivyo tumesema almuradu bil yadaini ay alkaffaini, ni vitengele viwili. Dalilu dhalik ma warada fi sahihi Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum ala aljabha wa ashara ala anfihi, kisha akasema wal kaffaini badala wal yadaini. Kwa nini tukasema makusudio ya alyadaini ni vitengele viwili? Kwa sababu lao tutasema yadaini ni mkono mzima, tutakuwa tumekhalifu hadithi ya Aisha tuliyoitaja nyuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha as-sab'. Lau ni kuweka mkono mzima, itakuwa tumekhalifu nahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tunafanya yale yale aliyokataza Mtume alayhi as-salatu wassalam, na hadithi za Mtume hazigongani, lazima zichukuliwe ala ahsani mahmalin. Naam, hii ndio mwisho wa anasema wa atrafi warukbataini, na magoti mawili. Tunajua rukbatain ni mafsilu ma baina alfakhidhi wa as-saqain, ni joint baina ya mapaja na miundi. Hii joint hapa ndio rukbatain. Kwa hivyo lau utaweka goti moja la yasihu as-sujud. Kadhalika wa atrafi alqadamaini, na ncha ya au viganja vya miguu miwili. Tukasema makusudio yake ni batinu atrafi alqadamain, hakadha. Miguu yako yatakana isimame hivi, si hivi wala si hivi. Tumeelewana eh? Falau anna shakhsan sajada, lau mtu atasujudu kwa miguu akainua juu, amesujudu miguu hakuigusa chini, au amegusisha mmoja mwingine amweka juu yake ya mwenzake, au yote ameinua juu, bila shak hiyo itakuwa sio sujudi iliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tutaje baadhi ya makosa ambayo kwamba watu wanayafanya. Kabla ya kutaja makosa ambayo kwamba tunayafanya, Kuna sehemu ambayo kwamba haikuitaja musannif kwenye hiki kitabu, hakuitaja hadithi kamil, ametosheka mpaka wa atraf alqadamain. Hadha alhadithu akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu as-sujud ala al-anf. Hii hadithi ameitaja Bukhari katika kitabu al-adhan, mlango unaozungumzia mtu kusujudu juu ya pua, kuonyesha kwamba pua ni lazima igusishe, na hadha ndio madhhabi ya al-Imam al-Bukhari, dhahir tabwibi yake kwamba lazima pua iguse. Kisha vile vile Muslim ameitaja katika sahihi yake babu a'dha'i sujud. Huu ni mlango unaozungumzia viungo ambavyo unatakiwa usujudu, lakini Muslim akataja ziada baada ya kumaliza wa atrafi alqadamain. Kuna ziada ambayo Bukhari hakuitaja, anasema wala nakuffa thiyaba wash-sha'ra, wala nakuffa athiyaba wala ash-sha'ra. Mtume ametukataza baada ya kutuambia tusujudu na hivyo viungo saba, kisha akatukataza na jambo lingine, alla nakuffa thiyaba wash-sha'ra. Al-kaffu maanahu al-jam'u wadh-dhammu wal-kaff. Al-kaffu au al-kaftu ni kukusanya, kukusanya jam'. Kaif? Mtume ametukataza tusikusanye nguo zetu tunaposujudu wala tunaposwali, wala tusikusanye nyele zetu. Kivipi? Tutakuja kuelezea kwamba kaftu thiyab, kukusanya nguo, inaingia kukunja hakadha. Kuna watu wanaswali ikiwa nguo yao imekunjwa hivi. Kwa hivyo hii ni katika makosa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufanya. Wengine wanatoka kutawadha kule pengine wamepandisha nguo. Inavyotakikana unapokuja kuswali uteremshe. Ni makruhu Hadha karaha tanzihia, si karaha tahrim ala sahih. Kwa hivyo ni makruhu mtu kuswali akiwa amekunja nguo hivi. Naam, ikiwa nguo yenyewe ni fupi mpaka hapa haina shida, lakini tunazungumzia nguo yako ni ndefu, akmami yake ni ndefu. Nafikiri Hassan umetuonyesha kukunja nguo hakadha. Kadhalika kukunja suruali, pengine umeosha miguu wakunja suruali, pengine suruali yako ni iko fauqa al-ka'bain, chini juu ya macho ya maguu, ukaja ukakunja nguo yako, lakini utakuja kuelezea zaidi ndani. Au vile vile kukunja kanzu. Utamuona mtu pengine kanzu ameifunga hivi kama ukanda, pengine kanzu ndefu ameishika pindo la chini, ameleta kwenye kiuno ameifunga. Au wengine wanapotaka kusujudu, Ibrahim, unajua ishtimalu thiyab? Taarifu maana ishtimali thiyab? Na watu wengi aiywa hakadha, watu wengi wanafanya haya, Watu wengi wafanya, nafikiri takriban asilimia 99. Unapotaka kusujudu utamwona mtu kama ajikunja kunja, yani zile nguo zake sijui kama ataka kwenda relay ama ni nini. Tumeiona hii sura alivyoiweka al-akha. Unapotaka kusujudu teremka tu, usishike nguo, hata kama nguo iko chini wache. Je, suruali ikiwa imepita kwenye macho miguu nifanya isbal, we kuanzia mbele kwa nini kufanya isbal? Hujui kwamba isbal ni haramu? Isbal ni haramu hata nje ya sala, si kwenye sala peke yake. Kwa hivyo ya kufundisha wewe suruali yako ikiwa ndefu kaipunguze. Kaipunguze. Naam, utaambiwa uiache madamu ni isbal uiache, la, utakunja bila shaka. Lakini kuna sunna wewe, bali ya wajibu umeliwacha, kwa sababu isbalu thiyabi ala sahih ni muharram, ni jambo la haramu. Kwa nini uende kuikata nguo yako waibakisha ndefu mpaka miguu yako, pengine lao utaifungua hii miguu yako itakuwa ndani ya suruali haionekani, na hii suruali uko nayo miaka si moja, kabati lako mzima suruali zako ni hivyo. Fanya inavyotakiwa, punguza suruali yako iwe katika haddi shar'i kama ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unawakuta baadhi ya watu mathalan anapotaka Kusujudu, anapotaka kusujudu sasa amesimama, samia Allahu liman hamida, ataka kusujudu, utamuona kwa hivi, ashika zile nguo zake akazikusanya hivi, akazitia hapa chini, kisha ndio akaenda. Alaysa kadhalik? Watu wengi wanafanya hivi. Kwa hivyo hii imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa kaftu thiyab au kaffu thiyab. Katika riwaya nyingine imekuja ishtimalu thiyab, kuikusanya nguo. Kadhalika wa an akuffa thiyaba wala nakuffa thiyaba wala sha'r, vile vile nimekatazwa kuzikusanya nyele, kukusanya nyele. Wewe una nyele ndefu, na tunajua sisi katika ada ya Waarabu walikuwa ni watu wanafuga nyele ndefu, na nyele zao ni singa, si nyele zetu. Nyele zao ni singa, zikiwachwa zinateremka chini, tastarsil. Kuna nyele nyingine hata zikiwa ndefu haziteremki chini, si ndio? Alaysa kadhalik? Kwa hivyo zile nyele ambazo lao zitakuwa ni ndefu, bila shaka unaposwali huwa zinateremka hapa, wengine zinaziba macho, zina kutegemea urefu wa zile nyele. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallam kana katha ash-sha'r, alikuwa akifuga nyele. Rubbama yablughu shahmata udhunayhi, mara nyingine zinafika kwenye mabega yake sallallahu alaihi wasallam. Wa rubbama yablughu shahmata udhunayhi wa rubbama yablughu minkabaihi, akiziacha zinafika kwenye mabega yake sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wale ambao wanafuga nyele ndefu wanapokuwa kwenye sala, utawakuta mtu afanya hivi, azirusha juu, au afanya hivi kwa kichwa, hataki zimpinge hapa. Au wengine wanachukua raba bina sawa wanazifunga. Na hii ndio tunaozungumzia kafu sha'r ay jam'uha. Utawakuta wanaume wanafunga sa shungi la nyuma, wanafuga manyele kisha wanafunga shungi nyuma. Kwa hivyo hadha manhiyun anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kuelezea hii ni manhi mutlaqan ama ni katika sala peke yake, sanati inshallah tunapokuja kuelezea mbele. Kwa hivyo wala nakfita thiyaba wala sha'ra, tumekatazwa tusizikusanye nguo. Tukasema kaftu thiyab ni kukunja mikono na kukunja suruali na kukunja pindo la kanzu. Na unapotaka kusujudu vile vile ukawa unajikusanya nguo zako wewe, kama wanavyofanya kule kwetu Lamu. Kuna kitu kinaitwa tanga, sijui mnajua tanga, la mashua lile linasokotwa namna hii, kama likiwa kwa mfano unataka kuegesha, yani kufika bandarini, walinakunjwa hivi. Sasa unakunja nguo pamoja chini ya kwenye baina ya mapaja yako ili upate kusujudu. Kwa nini unafanya hivyo? Mal hikmatu fi nahi, tutakuja kuelezea biidhnillahi tabaraka wa taala mbele. Kwa hivyo wanasema wala nakfita thiyaba wala sha'r. Tumesema alkaftu huwa adh-dhammu wal-kaffu wal-jam'u. Yuqalu kaffati shay'a yakfituhu min babi daraba yadhribuhu, yani amekusanya. Imekuja katika riwaya nyingine wala akuffa thawban wala sha'ra. Hapa imekuja wala nakfit katika riwaya wala akuffa thawban wala sha'ra. Walmuradu bish'ari huna sha'ru ar-ra's, nywele za kichwa. Wa hadha khasun birrijal, hii ni khas birrijal. Amma nisa, wanawake ni zina kwao kufunga nywele, na zinakuwa na stara zaidi pindi zinapofungwa nyuma kuliko zikiwachwa kutiririka chini huku, zinaweza kuwa zikatoka nje ya ile nguo yao. Na tunajua sisi mwanamke ala sahih ni kwamba almar'atu kulluha aura fi salati, yeye mzima ni aura illa wajhaha wa yadayha, mikono yake. Lakini amama alajanib hatta alwajhu kadhalika ni aura, mbele ya wale watu ambao ni ajnabi yake, hata uso pia haufai kuonekana. Kwa hivyo mwanamke hafai kuswali nywele zake zikiwa ziko wazi, hata kama yuko nyumbani peke yake, kwa sababu mwanamke akiwa ndani ya sala ni aura yeye mzima. La yajuzu kashfu shay'in min sha'riha wala ay shay'in min juz'iha, katika mwili wake isipokuwa uso na mikono yake. Wa fihi khilafun baina ahli alilm, lakin kullama kana almar'atu astar kullama kana ahwat, kila anapojistiri khurujan min alkhilaf, kwa sababu kuna khilaf katika masala ya mikono na miguu yake ndani ya sala, yani qadamain. Lakin as-sahih alladhi Yani dalla alayhi al-adilla ni kwamba mwanamke ajistiri kikamilifu isipokuwa ile uso wake peke yake kuweka pale chini. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha maana ya kaft ni kukusanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam naj'alil arda kifata, al-kaftu al-jam'u, yani hatukuifanya hii ardhi kifatan, ay najma'u an-nasa fi hayatihim wa mautihim. Mwenyezi Mungu ameifanya hii ardhi ni yenye kuwakusanya watu wakiwa juu kadhalika chini. Sote tumekusanywa na hii ardhi tukiwa juu tukiwa chini. Na hiyo ndio sharh mujaz ya hadithi. Tunaanza kwenye masail. Hadha alhadithu dalla ala iddati masail. Kuna masail mingi ambayo hadithi imezungumzia. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, na ni muhimu sana kuyashika haya mas'ala. Hii hadithi ambayo ameitaja musannif rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Umdatul Ahkam chini ya babu sifati salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadha alhadithu dalilun ala wujubi as-sujudi ala hadhihi al-a'dha as-sab'a. Hadha alhadith dalilun ala wujubi as-sujudi ala hadhihi al-a'dha as-sab'a. Hii hadithi yaonyesha kwamba ni wajib mtu anaposujudu hivi viungo saba viwe ni vyenye kugusa kwenye ardhi, na lau sehemu katika kiungo hiki kitakuwa hakipo, basi sijida yake itakuwa ni batil, na maadamu sijida yake ni batil itakuwa sala yako kadhalika ni batila, sala yako itakuwa ni batil. Nazo sehemu kama alivyozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hiya aljabha. Tumesema alhadithu dalilun ala wujubi sujudi ala hadhihi al-a'dha as-sab'a, wa hadhihi al-a'dha as-sab'a hiya aljabha, ya kwanza ni uso, wa yatba'uha al-anf, na inaingia kwenye uso vile vile pua, wal-kaffan, na vitengele viwili ambao ni batinul kaffain, ndani ya vitengele viwili, warukbatani, na magoti mawili, wa atraf alqadamain, na viganja ya vidole vya miguu miwili. Wa hadha huwa arrajihu min qawli ahli alilm, na hii ndiyo kauli ambayo kwamba ndiyo ya sahihi kwamba hivi viungo saba vyote ni wajib ziguse kwenye ardhi. Ndiyo kauli sahih ambayo la yahtamil ghayruhu, hakuna kauli nyingine ambayo kwamba tunaweza kuishika mbali na kauli hii. Haya maneno yanaashiria nini? Hamud, nataka nikuchangamshe kidogo. Tumesema kauli sahihi kwamba hivi viungo saba vyote ni wajibu viguse. Haya maneno yanaashiria nini? Naam Sheikhana
Kimoja kikikosa basi inakuwa swala yako
Ibrahim, kunao kauli nyingine ambayo yasema si lazima viungo vyote, lakini tukasema hii ndiyo kauli sahih na ndiyo kauli ya Imam Ahmad wa الصحيح عند مذهب الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. Kwa hivyo ni wajib viguse viungo vyote. Kuna aqwali ambazo kwamba naonelea tusizitaje ama tutaje hizo kauli nyingine. Unajua kuna wengine hapa si talabatul ilm, tutakuwa tumewachanganya. Tushike hiyo kauli moja kwamba ni wajib kusujudu kwa hivi viungo saba alizozitaja. Ma wajhu dalil au man wajhu dilala? Kwa nini tunasema ni wajib? Wajhu dilala anna Allah subhanahu wa ta'ala amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bidhalik. Mtume alimwamrisha, Mwenyezi Mungu alimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hilo. Wal amru yaqtadhi alwujub. Tunajua sisi kwamba amri ikija kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha au mtume ameamrisha au ameamrishwa, amri asli yake ni wujub, wala haichukuliwi kwenye wujubu ikapelekwa kwenye maana nyingine mpaka ije dalili. Na tunajua sisi akiamrishwa mtume ndio ashaamrishwa umma wake. Amrun nabii sallallahu alaihi wasallam amrun lil umma, na sisi tunashirikiana vile vile na mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ije dalili kuonyesha hili ni jambo la mtume sallallahu alaihi wasallam khas. Tumeelewana? Dalili ya kwamba sisi umma tunaingia Ni ile lafdhi tulizozitaja nyuma, anasema umirna an nasjuda ala sab'ati a'dhum, tumeamrishwa tusujudu. Umirna nahnu, ya kwanza hii hadithi albab ni umirtu, an-nabii sallallahu alayhi wasallam huwa alqail, lakini kuna umirna, sisi tumeamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana? وهذا هو الأصل أن الأوامر والنواهي توجه إليه والأمة تبع له في ذلك إلا ما دل الدليل على تخصيصه. الأصل ni kwamba ikija amri ya mtume au ya Mwenyezi Mungu kumwamrisha mtume, na sisi vile vile tunaingia ndani. Hii ndiyo asili. Ikija tukitaka kuitoa kwenye hii asili mpaka tuje na dalili. Mal hikma, ni nini hikma ya kuambiwa sisi tusujudu na hivi viungo saba? Mal hikma? Yaqulu ahlul ilmi, wanasema wal hikmatu min as-sujudi ala hadhihi al-a'dha, hikma ya Mwenyezi Mungu kuamrisha tusujudu kwa hivi viungo saba, liyashmala as-sujudu a'ali al-badani wa asafilahu, ili ile sujudi yako ikusanye sehemu zote zako za mwili, sehemu za chini na sehemu zile ambazo kwamba ni za juu, wa a'dha'a kasbihi, na vile viungo ambazo ndio unatumia kuchumia, unachuma maisha yako, ambao ni mikono na miguu. Hivyo ndivyo viungo ambao kwamba tasaa, unakimbia kwenye ardhi kutafuta nini? Kutafuta maisha. Kama unavyokwenda kutafuta maisha, sasa na vile viungo vyako vile vile vifanye nini? Vishiriki katika hii ibada ya sujud. Fayakmula dhullu al-abdi wa ubudiyatuhu lillahi azza wa jalla, ili ipate kukamilika udhalilifu wa mja na ipate kudhihirika kwamba yeye ni abdun lillahi subhanahu wa ta'ala, dhalilun amama rabbi jalla jalaluhu. Ndio maana ukawa hufai wewe kumsujudia kiumbe mwingine yoyote isipokuwa Allahu tabaraka wa ta'ala. La yajuzu sujudu lighairi Allahi tabaraka wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu katika kusujud mja anaonyesha upeo wa udhalilifu na upeo wa kuwa yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wali ajli dhalik ndio ikawa mja anaposujudu anakuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Aqrab ma yakunu al-'abdu 'inda rabbih wa huwa sajid fajtahidu fihi fi ad-du'a fa innahu au faqaminun an yustajaba lakum. Karibu zaidi mja anakuwa na Mola wake akiwa amesujudu. Kwa hivyo Mtume akatutaka sisi kwenye ile sehemu ya sujud, kwa vile tuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema faqaminun an yustajaba lakum, yani fahariyun an yustajaba lakum. Kuna probability kubwa sana ya mja kufanya nini? Kukubaliwa akiwa katika hali ya nini? Ya sujud. Na hii inakuja baada ya kuleta ile dhikri ambayo ni ya wajib, ambayo ni subhana rabbiyal a'la. Usije ukashikilia masala ya kuomba ukasahau ile dhikri ya nini? Ya wajib. Lianna as-sujuda 'alayha idlalun laha lillahi rabbil alamin. Unaposujudu kwenye viungo hivi saba, unaodhihirisha udhalilifu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakin yustathna min hadha man ajaza 'an as-sujudi bi ba'd al-a'dha. Tunasema hizi ndizo sehemu za wajibu, lakini kuna hali ambayo kwamba inapomoka kiungo fulani ambacho kwamba pengine huwezi kukisujudia. Kwa mfano, indaka aha, uko na maradhi, unadonda kwenye goti moja, la tastati' an tumakkina madha rukbatak, au una donda kwenye viguu, kwenye vidole vyako vya mguu, au mkono wako mgonjwa huwezi kuweka, una mkono mmoja tu, au mmoja umekatika, wa hakadha. Bila shak dini yetu ni dini ya kuchunga zile nini dharurat. Kwa hivyo yustathna min hadha man ajaza an as-sujudi bi ba'd al-a'dha ka ihda yadayhi au anfihi wa nahwi dhalik, fa innahu yasjudu ala baqiyati al-a'dha. Ikiwa huwezi kukiweka kiungo chako kwenye sujud kwa dharura fulani, utasujudu kwa zile viungo vingine, liumumi qawli Allahi tabaraka wa taala fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri ya uwezo wenu. Kwa hivyo kadri ya uwezo wako wewe ni kusali kwa baadhi ya viungo vitatu, vinne, vitano wa hakadha.
Tumeelewana? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum. Kwa hivyo tunaona baadhi ya makosa ya watu ambao kwamba wanasujudu. Katika kusujudu kuweka kichwa chake bapa lake la uso anaweka hapa, kisha pua haifanyi nini? Haigusishi. Kwa hivyo hiyo ni makosa. Nafikiri Hassan umeweka, eh? Kwa hivyo ni makosa mtu kusujudu katika hiyo hali ambayo kwamba tume project katika nini hiyo PowerPoint. Kwa hivyo ni lazima Muislamu awe makini sana katika kutekeleza ibada, wa illa inapelekea ibada yake kubatilika. Na tumesema kuna khilafu katika baadhi ya hivi, lakini hatutaki kuzitaja. Hatutaki kuzitaja tusije tukawa nushattit al-afkar. Afikiri adhan tayari. Naam, al-mas'alatu athaniya, الحديث دل بمفهومه أنه لا يجوز للمصلي أن يرفع عضوا من أعضائه حال السجود. Hadithi kulingamana na mafhumu yake ni kwamba haifai Muislamu anaposali an yarfa'a udhwan min a'dha'ihi, kunyanyua sehemu yoyote katika viungo vyake anaposujudu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba yatakiwa Muislamu anaposujudu viungo vyake viwe ni vyenye kugusa chini kuanzia mwanzo wa sujud mpaka amalize. Wala yarfa shay'an min a'dha'ihi, hafai kunyanyua sehemu yoyote katika mwili wake. Kwa nini? Li'annahu lam yasjud ala hadha al'udhu alladhi rafa'ahu, wa bihi yatabayyan khata' man yasjudu ala jabhatihi wa yarfa'u anfahu. Kwa hivyo yaonyesha kwamba lau utanyanyua sehemu yoyote katika hizi sehemu saba, ukasujudu mathalan mkono mmoja ukauinua, au ukasujudu kwa bapa la uso pua ukanyanyua, au ukasujudu mguu mmoja umegusa chini, nafikiri Hassan umeweka mguu ukanyanyua mguu mmoja, ima ukaupandisha kwenye mguu mwenzake, au ukauweka juu hivi hanging, au yote miwili juu, kuonyesha kwamba wewe hujasujudu kisawasawa. Kwa hivyo ni makosa mtu kusujudu kwa nini? Kwa bapa la uso peke yake, au ukasujudu kwa mguu mmoja, au ukasujudu kwa mkono mmoja pasina nini? Pasina udhur. Lakini hapa kuna tafsili ya ulama wanasema ni wakati gani Muislamu anaponyanyua katika hivi viungo saba sala yake inakuwa ni batil? Mata? Wanasema idha rafa'a udhwan min hadhihi al-a'dha min bidayati sujud, yani kuanzia alipoanza kusujud kile kiungo hakijagusa, amekinyanyua kuanzia mwanzo mpaka akatoka kwenye sujud ndio akakiweka, yani alana jalasa baina sajdatain ndio akakiweka chini. Kwa hivyo sala yako ni batil. Lakini lau mathalan akianza mtu amesujudu ameweka viungo vyote, thumma rafa, kisha akanyanyua, utokea sana hiyo, umeweka pengine umeweka kwa sababu ya pengine kuna umbu amekuuma, au kuna mdudu amekutambaa, au unataka kujikuna, si yatokea hivyo. Unasujudu lakini unasikia pengine chungu ya kuuma, kwambia ah bwana wewe stahimili bwana, huwezi stahimili. Masahaba walikuwa wanaweza kustahimili, kina Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu, watu ambao kwamba walikuja kukatwa miguu, kukatwa mguu hasa ndani ya sala, wa huwa mustamirun fi salati. Lakini leo sisi ukija ukitamba wananzi tu, hutaki nzi akuguse. Yani nzi anaweza kuja kukushughulisha wewe mpaka akakutoa kwenye majira yani. Au mbu yuwazunguka zunguka tu hapa ya kusikilizisha music. Basi wewe ukiwa kwenye sujud utafanya hivi mara 20 pengine harakat mutatalia, tabtulu salatu, sala yako inakuwa ni batil wa anta la tadri, lianna alharakat alkathira tabtulu biha as-salat, sala inabatilika kwa haraka za nyingi pasina ni nino. Asema mbu bwana antia wasiwasi, watu wamekatwa miguu ndani ya swala yani. Lakini sisi tumekuwa ni madhaifu, kuonyesha yani sisi kwenye swala zetu, wallahi nasallallahu azza wa jalla an yataqabbala minna wa ya'fu anna ala ma kana fihi min taqsirina.
Wa illa salawatuna yani tahta imebeba taksir kubwa sana, yani taksir kubwa. Sivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim, wanapoingia kwenye sala huwa wanakuwa ni watu wengine kabisa, wanasafiri wanatoka kabisa ulimwenguni, wamekwenda kwenye safari nyingine, hawako kabisa, radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa hivyo ikiwa idha kana ar-raf'u min ibtida'i as-sajda ila akhiriha, ikiwa utanyanyua kiungo kuanzia mwanzo wa sujud mpaka mwisho, kisha baada yake ndiyo ukakiweka, faqad batalat salatuhu, sala yako itakuwa ni batil. Tumeelewana? Lakini ikiwa utakuwa umeweka, fa in rafa'a al-udhwa, lau mtu akiwa amekiweka kiungo, thumma rafa'ahu, kisha akakinyanyua athna as-sajda, faqad adda ar-rukna, ameshatekeleza rukn. Vipi utanyanyua mguu au mkono ikiwa iko dharura? Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema unaweza kunyanyua mguu wako ikiwa umesujudu, mguu mmoja kwa mfano, mguu wa pili umewasikia waumwa au unataka kujikuna kwa dharura yoyote, unaweza nyanyua mguu wako mmoja ukajikuna kwa mguu wa pili, hakadha. Tunaona ukiwa umesujudu yajuzu hadha, lakini tumesema inda dharura al-aslu, asli ni kwamba viungo vyote vikae pale chini, illa inda dharura, ikiwa itakuwa imetokea dharura, basi yajuzu kufanya nini? Kunyanyua kiungo. وقد ورد من حديث ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم, katika lafdhi nyingine imekuja katika hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umirtu an asjuda ala sab'in, kisha akasema aljabhati wal anfi. Kwa nini imekuja riwaya hii? Hii makusudio yake ni kurudi kauli ya wale ambao kwamba wanasema pua si lazima, kama mathalan al-Imam Abi Hanifa rahimahullah ta'ala. Imam Abi Hanifa anasema unaweza kusujudu kwa kichwa peke yake bila ya pua, au unaweza kugusisha pua peke yake bila nini? Bila ya kichwa. Shafi'i rahimahullah anasema kwenye upande wa bapa la uso, bapa la uso ni lazima liguse, lakini pua ni sunna, na ndiyo kauli ya Malik. Imam Ahmad rahimahullah anasema la, ni lazima usujudu na pua kwa sababu hadithi ya Ibn Abbas. Kwa hivyo hii imetajwa wal anf, si kwamba ni kiungo yani cha nane, la, ametaja ili kurudi kauli ya wale wanaosema kwamba pua haifai, si lazima kufanya nini? Kugusa. Dalili yake ni kwamba vile vile imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min hadithi Ibn Abbas inda al-Hakim fi al-Mustadrak, kwamba anasema Ibn Abbas kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yamassa anfuhu al-ardha, la salata liman lam yamassa anfuhu al-ardh, hakuna sala kwa yule ambaye kwamba mpua yake haitogusa nini? Haitogusa ardhi. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya nne, ظاهر الحديث أنه لا يجب على المصلي كشف شيء من هذه الأعضاء. ظاهر الحديث أنه لا يجب على المصلي كشف شيء من هذه الأعضاء لو كان مستورا. Tukitazama hii hadithi, dhahiri yake, nje yake yaonyesha kwamba sio lazima mtu kuziweka nje sehemu katika hizi sehemu saba kwamba ziwe makshufa. Makshufa tuondoshe stara. Kwa mfano mtu amevaa gloves katika mikono yake, gloves, eh? Je, lazima yule aliyevaa gloves avue agusishe mikono yake chini? Au mtu amevaa socks au amevaa khuf mbili, lazima avue ili miguu iguse chini? Au mtu amevaa kofia au kilemba au mswari, ule mswari umekuja mpaka hapa, uso haugusi chini, unaogusa ni kile kiliyoko juu yake, sutra iliyoko baina yake na ardhi. Lazima aondoshe ili ardhi iguse kwenye uso, uguse kwenye ardhi sawa sawa. Dhahiri ya hadith ni kwamba La yajibu ala almusalli kashfu shay'in min hadhihi al-a'dha, si lazima kuondosha ili sehemu za hizi viungo viguse kwenye ardhi. Bal yasjudu ala al-udhwi walau ma'a as-satir, bali unasujudu na hivi viungo saba hata kama umevaa kitu, kuna kitu kimezuia hakigusi na nini na ardhi. Kashirabi walquffazain au ma yulbasu fi ash-shita'i lighita'i ar-ra'si waljabha wa nahwi dhalik. Yaweza kusujudu mtu akiwa mswari wake, mathalan al-akh Hasan ana mswari yule, mara nyingine katika kusujudu ule mswari anakuja kuulalia juu. Na hapa ni masala ambayo kwamba tunataka tufahamishane. Tunasema hapa mazungumzo ni kwamba je, ni wajib mtu anaposujudu hivi viungo saba viwe naked, yani viwe havikustiriwa na kitu, viguse kwenye ardhi sawa sawa, ama anaweza kusujudu bila, yani kukiwa kuna kitu kimestiri, kwa mfano gloves, socks, kama magoti. Magoti hayagusi direct, si kuna nguo hapa, kuna suruali, kuna kanzu imestiri. Kuna wengine wanavaa kofia mpaka hapa, namna hii. Si kuna watu wanavaa kofia namna hii, ambao namna ya kuvaa hii kofia, wazee wetu Allah yarhamuhum na mashekhe wetu waliotusomesha, ilikuwa ni dhambi kubwa sana mtu kukuona amevaa kofia namna hii. Alwalid rahimahullah ta'ala alikuwa akikuona umevaa hii kofia, shekhe, umefanya dhambi kubwa sana shekhe. Asema hadha naw'un min at-takabbur, ni sampuli ya kibri. Wale wazee wetu wanasema ni kibri mtu kuvaa kofia mpaka iteremshe hapa. Sasa je, mtu anaweza kusujudu namna hii? Au amevaa mswari umestiri hapa kwenye uso, anaweza kusujudu? Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, kwanza tunataka tuzigawanye hizi sehemu za saba. Kuna kichwa sehemu ya kwanza, kisha hizi sehemu nyingine, miguu, ncha ya miguu na mikono miwili sehemu ya pili hiyo, tunaziweka mahali pamoja. Ncha ya miguu na mikono miwili tunaziweka pamoja, kisha na magoti. Sehemu ngapi hizo? Tatu. Kichwa peke yake, miguu na mikono sehemu ya pili, na magoti. Wameafikiana ulama wote kwamba magoti ni lazima yastiriwe, kwa sababu huwezi kusujudu kwa magoti ukiwa hivi. Limadha? Lianna hadha yuaddi ila kashfi al-aura, inapelekea kukashifa aura yako, na magoti ni aura ala sahih. Tumeelewana? Kwa hivyo wameafikiana ulama kwamba magoti lazima yastiriwe. Kwa hivyo unaweza kurukuu, unaweza kusujudu hata kama kuna kizuizi kwenye magoti yako, kama tunavyofanya sisi. Ni jambo linalojulikana hili. Sote hapa tumestiri magoti yetu, na hatusemi tuvue nguo ndio goti liguse chini. Sawa? Sehemu ya pili ni bapa la uso. Je, mtu anaweza kusujudu kukiwa kuna kitu kimestiri namna hii au mswari? Katika sehemu ya uso kuna stara sampuli mbili. Kuna stara ambayo unaitumia katika hivi viungo vyako, unaweka kuwa ndio stara. Kwa mfano umesujudu ukachukua mikono yako ndio hakadha, yani ukatumia kiungo katika vile viungo saba ukaweka chini ndio sujudie, au ukachukua goti ukaliingiza ndani ya goti, kiungo waweka juu la kiungo mwenzake. Fahadha bil ijma' kwamba ni haramu na sala yako itakuwa ni batil. Ukitumia sehemu katika kiungo ukaweka juu ya kiungo chengine, mkono ukaweka juu, ama ukafanya hivi hakadha ukasujudu hivi, sala yako ni batil. Sasa tunazungumza stara nyingine ambayo si katika viungo. Ulama wanasema katika upande wa uso, Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala kwanza na msimamo wake ni kwamba ni lazima uso wako uguse chini, kwa hivyo hufai kusujudu kwenye kofia namna hii. Shafi'i ndio msimamo wao, na ukifanya hivi sala yako ni batil. Yajibu an yakuna alwajhu makshufa hakadha, madhhabu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Madhhab ya pili Katika sehemu ya uso ni kwamba yajuzu inda dharura, yajuzu inda aldharura, mathalan inda ishtidad alhar, jua ni kali na pale unaposujudu huwezi kuweka uso wako. Sasa unachukua kilemba chako weka chini usujudie, au unachukua kofia yako unaiteremsha hivi ili upate kusujudu. Ikiwa ni inda dharura fajaiz, ama ni biduni dharura famakruhun. Kwa hivyo wale wanaoswalisha maimma, unapoweka kofia hapa ukasujudu juu ya kofia, kichwa kikawa hakigusi chini, unafanya makruhu kwa sababu unafanya bila ya dharura. Tuko na mazulia sisi, hakuna dharura. Au mathalan ardhi ni concrete ile ambayo kwamba ni kavukavu, unaweza kuumia kichwa chako, unaweza kuweka kitu hapo. Kuna mawe mawe, unaweza kuweka kitu ili kustiri kichwa chako. Sasa je, mazulia haya, hii pia ni stara hii. Mazulia si ardhi eh? Hadha laysa ardh. Je, ni wajibu tutoe mazulia tusujudu kwenye ardhi? Hawa ndivyo walivyosema Mashia. Shia al-Ithna Ashariya, Mashia Ithna Ashariya wao wanasema ni lazima uso wako uguse kwenye ardhi ile asili, ardhi asli aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi asli, hii ni ardhi asli, si ardhi asli. Hata tukatoa mazulia si ardhi asli, kwa sababu ni simiti imejengewa juu. Sasa wanafanya vipi Mashia? Wanasema ni lazima uchukue ile ardhi aliyoumba Mwenyezi Mungu, ima udongo au jiwe lililotoka kwenye ardhi au mti, kusujudu juu la kipande. Ndio maana ukiingia kwenye misikiti ya Mashia utawakuta wamebeba vijiwe, udongo unatoka, wanaita tinatul Husaini, tinatu al-Husaini, udongo wa al-Husain wamekwenda kuchukua katika ardhi ya Karbala. Anasema huu udongo ni ardhi muqaddas, ni ardhi muqaddas. Sasa wao hawasujudu, wanasema lazima unaposujudu kichwa chako kisiguse kwenye ardhi nyingine isipokuwa ni ile ardhi asli. Sasa wanachukua vijidongo kule, wakuja wanasujudu juu lake. Kwa hivyo hadhihi bid'atun kama qala al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, hii ni bid'a kwa sababu hakuna ardh, al-ardhu la tuqaddis ahadan. Ikiwa kuna ardhi ambayo kwamba ni tukufu ni ardhi ya Madina na Makka, lakini huwezi kwenda kuchukua mchanga wake ukasema wacha nije nisujudu nao hapa, atakuwa mmekwenda Makka mimi. La. Kwa hivyo hadha ma yafalu shia ni bid'atun la asla lah. Tumeelewana? Kwa hivyo yajuzu an tasjuda ala hajizin, unaweza kusujudu kwenye mazulia maadamu hakijaambatana na mwili wako, yani si hajiz ambayo iko kwenye mwili wako, ni kitu kiko nje, hakijaambatana na mwili wako. Dalili yake ni kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulitaja hadithi ya Anas nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimtembelea Anas, alikuwa amealikwa, kisha baada ya kualikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qumu falusalli lakum, simameni niwasalishe. Wakatafuta kitu cha kumwekea Mtume afanye nini? Asalie. Anasema fawajadna hasiran, tukapata jamvi ambalo kwamba lilikuwa limechakaa mpaka limebadilika rangi, tukalinyunyizia maji, tukamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu. Kwa nini Mtume asisujudu kwenye mchanga? Si asli ni mchanga kama wanavyodai Mashia. Kwa nini Mtume asisujudu juu la mchanga? Kwa hivyo yaonyesha kwamba yafaa mtu kusujudu kwenye hail, Mtume alikuwa akisujudu kwenye hasiri, kwenye jamvi. Vile vile alimwambia Aisha siku moja, nawilini al-khumra, kanichukulie jamvi. Aisha akamwambia inni haidh, mimi niko na haidh. Alimwambia aingie msikitini amletee jamvi. Mtume akamwambia inna haidhataki laysat fi yadayki, haidhi yako haiko mikononi mwako. Kwa hivyo kuonyesha kwamba haidh anaruhusiwa kuingia msikitini kwa dharura. Kwa hivyo Aisha alitoka kwenye chumba chake akaingia msikitini, akachukua lile jamvi alikuwa akisalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalichukua akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam tamkuth fil masjidi, hakukaa ndani ya msikiti kwa sababu haidh hafai kukaa ndani ya msikiti. Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, anaweza kupita ndani ya msikitini kama njia au kutekeleza haja kisha akatoka, lakini i'tikaf la yajuz. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.